Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hapo siku ya jana tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ikiweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo ubingwa huu unakuwa ni ubingwa wa 30 kwa historia ya klabu ya soka ya Yanga. Bila kusahau kwa upande mwingine ubingwa ambao Yanga wameweza kuutwaa ni ubingwa wa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu Yanga Sports Club tunaona walijiwekea malengo mazuri na hatimaye wameweza kutimiza malengo yao ya kulitetea kombe la ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga wameweza kutoa kombe la ligi kuu ya NBC zikiwa zimesalia mechi tatu kabla ya ligi kuu ya NBC. Hakika ni rekodi ambayo Yanga Sports Club wameweza kuiweka, kwa sababu ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club tunaona kwa upande mwingine mpaka sasa wamecheza michezo 27, wakishinda michezo 23, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 60 na wao kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama 71, alama ambazo wamezifikisha basi hakuna klabu yoyote ile katika ligi kuu ya NBC ambayo inaweza kuzifikia. Kwa hiyo ndio maana Yanga Sports Club wameweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, na ubingwa huu kama tulivyokujuza hapo awali unakuwa ni ubingwa wa mara ya tatu mfululizo, lakini ni kombe la 30 kwa klabu ya soka Yanga katika ligi kuu ya NBC. Kutokana na hiki ambacho Yanga Sports Club wameweza kukifanya kushinda bao 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar na kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC, basi kumeweza kumuibua afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ally, ambapo Ahmed Ally amefunguka maneno mazito kwa uchungu, kwa sababu ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa inasuasua, imeshindwa kubeba kombe lolote lile ambalo lipo ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ukiacha ngao ya jamii na kombe lile la muungano. Basi klabu ya soka ya Simba malengo yao makubwa yalikuwa ni kutoa kombe la ligi kuu ya NBC, kombe la Azam Sports Federation Cup ama CRDB Sport Federation Cup na kombe la ligi ya mabingwa kufika nusu fainali, lakini achievement ya Simba imekwenda ndivyo sivyo, na mafanikio yao msimu huu ni kulitoa tu kombe lile la muungano sambamba na kombe la ngao ya jamii. Sasa kutokana na hiki ambacho Simba wameweza kukiambulia msimu huu kimeibua majonzi makubwa, kwa sababu malengo ya Simba ni kufanya vizuri katika zile nyanja kubwa. Sasa kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mara baada ya Yanga kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC, ameweza kufunguka maneno mazito kwa uchungu kweli kweli kwa hiki ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ahmed Ally ameweza kuwaposti wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kisha akaambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: leo ni siku ngumu kwetu iliyojaa maumivu na uchungu mkali, lakini hatuna budi kukubali kuwa huu ndio ushindani. Kitu muhimu wana Simba ni kutambua kuwa kwetu ligi haijaisha. Tungali bado mioyo yetu inavuja damu kwa uchungu wa kukosa taji, lakini hatuna budi kusimama imara, tupiganie Simba yetu imalize nafasi ya pili. Hii ndiyo nafasi pekee yenye thamani tuliyobakiwa nayo kwa sasa. Inawezekana usione uzito wa nafasi hiyo, lakini tukiikosa ndio utagundua tumepoteza kitu kikubwa kiasi gani. Let's go wana Simba, kila vita ina hatua zake. Tumepoteza hatua ya kwanza, sasa tupambane tushinde ya hatua ya pili. Tukifanikiwa kushinda vita hatua ya pili, turudi kambini tujipange kuanza upya kwa msimu ujao. Huyu ni Ahmed Ally akivulia mikono klabu ya soka ya Yanga kwa kuweza kuichukua ile nafasi ya kwanza. Sasa ni muda wa Simba kuingia vitani kuweza kuisaka nafasi ya pili. Kumbukwe nafasi ya pili ina thamani kubwa kwa mujibu wa Ahmed Ally, kwa sababu ni kwamba kama Simba wakimaliza katika nafasi ya pili watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni chachu kwa viongozi wa klabu ya soka Simba na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji kufanya usajili mzuri Usajili ambao utarudisha makali ya wekundu wa Msimbazi. Kama Simba wakiangukia kombe la shirikisho, huenda hata viongozi katika swala la usajili wasijiguse kivile wakafanya sajili za kawaida. Kwa hiyo Ahmed Ally hapo ukiangalia katika ujumbe wake huu ina maana kubwa sana. Kama Simba akiangukia katika nafasi ya pili, basi huenda ikaamsha vibe kwa viongozi wa Simba katika swala la usajili, kwa sababu watakuwa na uhakika wa kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafasi hiyo kwa sasa kwa Simba ina thamani kubwa sana kuliko kitu chochote kile kwa sasa. Tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally, nini mtazamo, nini maoni? Comment katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.